Kundi la waandishi wa habari likiwa linamsikiliza Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage. Katika kundi hili la wanahabari yupo Ali Thabiti, mwandishi wa habari ambaye ni mlemavu wa macho. Ali hakuzaliwa na ulemavu wa macho, bali aliupata pamoja na kaka yake wakiwa Tunduru mkoani Ruvuma tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 1999. Ulemavu huu wa macho haukusitisha ndoto yake ya tangu utoto ya kuwa mwandishi wa habari.
Kubwa ambacho kilinisukuma mpaka nisomee swala zima la uandishi wa habari ni kuweza kuzitoa changamoto za watu wenye ulemavu wa aina zote kwa jamii, ili waweze kuona jinsi gani watu wenye ulemavu wanavyopata tabu, wanavyoteseka, wanavyotaabika katika jamii zetu na pia wanapotengwa na kunyanyapaliwa katika jamii zetu. Ndio maana nikaamua kusoma tasnia hii ya habari ili Watanzania na ulimwengu kwa ujumla duniani kote waweze kutambua kuwa ulemavu si kikwazo, ulemavu si chanzo cha mtu kushindwa kufikisha malengo yake.
Ali Thabiti anasema kazi ya uandishi wa habari imemfanya ajitegemee kimaisha kwa kujenga nyumba mbili huku akiwa na watoto watatu. Licha ya mafanikio hayo, lakini Ali anakiri kuwa bado anakabiliwa na changamoto katika kazi yake.
Maafisa habari yani baadhi yao wanatoa ushirikiano kwangu, wengine hawatoi ushirikiano kwa kiasi kikubwa, lakini kwa kadri siku zinapokwenda kidogo wamejirekebisha, baadhi yao wananipa ushirikiano wa kutosha na wananipa fursa kuweza kuchukua habari na kutimiza majukumu yangu kama nilivyopangilia. Mikakati ipoje katika kujumuisha na vyuo vingine ili hizi tafiti zisisigane na ziendane na hii kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuelekea katika uchumi wa Tanzania viwanda?
Naam, waandishi wengine wanaofanya kazi pamoja na Ali wanamzungumziaje?
Kijana ambaye anajituma, anazungumza na watu vizuri.
Waswahili husema atafutaye hachoki na akichoka huwa amepata. Ali bado anatafuta. Ndoto yake ni kusimamia mfuko wake aliouanzisha wa Mbungo, nia ikiwa ni kuwasaidia walemavu wote kupitia taaluma yake ya habari.
Tafiti hizi ambazo zinaandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni muhimu na zenye tija kwa maslahi ya taifa na Watanzania kwa ujumla. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Ali Thabiti, Newala FM.
Anuary Mkama, Deutsche Welle, Dar es Salaam.